Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amedhamiria kuendelea kuimarisha utoaji wa huduma za afya kwa kuwezesha upatikanaji wa wataalamu, dawa, vitendanishi na vifaa tiba. Mheshimiwa Majaliwa ametoa kauli hiyo leo Oktoba 26, 2022 baada ya kushuhudia utiaji saini wa makubaliano ya ushirikiano baina ya Bohari ya Dawa Tanzania MSD na serikali ya jimbo la Chungcheongbuk nchini Korea Kusini. Akizungumza wakati wa tukio hilo ambalo pia lilihudhuriwa na gavana wa jimbo la Chungcheongbuk, Mheshimiwa Majaliwa amesema tukio hili la utiaji saini wa makubaliano haya ni ishara kwamba sasa tunakwenda kuimarika kwenye sekta ya dawa. Mkataba huu kwetu ni muhimu kwa kuwa tunahitaji kujiimarisha katika eneo la upatikanaji wa dawa na utafiti. Mimi naitwa Nezia Morris na hii ni Global TV Online. Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Tanzania na Korea ni nchi marafiki, na tukio ambalo litafanywa leo la kuweka makubaliano kwenye sekta ya madawa ni tukio muhimu sana kwetu Tanzania, lakini pia hapa Korea. Nyie wenzetu ni wazuri kwenye utafiti kwenye sekta ya madawa, lakini pia hata kwenye utengenezaji wa madawa. Tanzania kupitia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tunaimarisha sekta ya afya ikiwemo na madawa pia. Jitihada kubwa zimefanywa za ujenzi wa vituo vya kutolea huduma kama vile zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya, hospitali za mikoa na hospitali kuu katika kanda zetu nchini. Na sasa tunajiimarisha kwenye upatikanaji wa vifaa, madawa, lakini pia tafiti za magonjwa mbalimbali ili kupata ufumbuzi wa matatizo madogo madogo ambayo tunayo. Ziara yangu hapa leo, mimi na timu kutoka Tanzania, kwako Mheshimiwa Gavana, ni alama ya kwamba sasa tunakwenda kuimarika vizuri kwenye sekta ya madawa. Na kwa kuwa serikali yetu imejiimarisha katika kujenga vituo vya kutolea huduma za afya, watumishi kwenye sekta ya afya, uwepo wa vifaa na madawa, lakini nataka tuimarishe zaidi kwenye utafiti. Wakati huu sasa kwetu ni muhimu kwa sababu tunahitaji kuimarisha zaidi kwenye eneo hili la upatikanaji wa madawa na utafiti wake, na ndio kwa sababu nimekuja na mkurugenzi wa taasisi ya madawa Tanzania ili ajenge mahusiano na jimbo hili na tuanze sasa kunufaika pande zote mbili kwenye sekta hii ya madawa. Tungependa Korea mtembelee Tanzania, wataalamu wetu wa Tanzania waje Korea, kubadilishane mawazo kupitia vikao mbalimbali. Kwa kuwa tumewekeza kwenye sekta ya afya, tunahitaji sasa tupate marafiki waliokuwa na nia ya kuwekeza kwenye sekta ya utengenezaji wa madawa na vifaa tiba waje kuwekeza Tanzania. Taarifa nilizonazo kwamba jimbo lako linao watu wenye uwezo wa kufanya hayo, kuwekeza kuja Tanzania bara na Tanzania bara na visiwani Zanzibar, ili wajenge viwanda vya kutengeneza madawa, wajenge maeneo ya kutengeneza vifaa dawa tiba, ili sasa sisi tuweze kupata huduma kwa ukaribu zaidi. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Gavana kwamba kama kuna mwekezaji atakuja kuwekeza Tanzania, atanufaika na uwekezaji wake kwa sababu soko letu ni kubwa. Tanzania yenye watu zaidi ya milioni 61, Tanzania yenye vituo vingi vya afya, hospitali za wilaya na mikoa pekee ni soko, lakini Tanzania inategemewa pia na nchi za Afrika Mashariki, lakini Tanzania inategemewa pia Na bloko ya Sadiki.
Na sisi tumejiandaaje kuwapokea? Tumejiandaa kwa maeneo matatu. La kwanza kabisa tuko na wenzetu wa uwekezaji Zanzibar na visiwa vya Zanzibar na Tanzania bara. Ya pili, tuna ardhi ambayo tumeitenga ekari 100 kwa ajili ya kutengeneza industrial park ambayo tunategemea sana mtatusaidia kwenye kudesign na kuangalia namna gani ambapo tutatumia teknolojia ya huku. Lakini eneo la tatu vile vile ni kuhakikisha kwamba tunaboresha namna tunavyotafuta masoko. Na pia nina ujumbe kutoka TMDA, mamlaka ya dawa na vifaa tiba, kwamba wamejiandaa, wana utaratibu wa kuhakikisha kwamba tunafanikiwa kwa haraka, na vile vile katika majadiliano ya pamoja tutakapotoka hapa tutawapa zile taarifa za ndani ambazo zinaweza kusaidia tufanikishe zoezi letu kwa haraka.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.